Mamadou.
Ouais.
Wanaona haya
Je comprends pas anglais.
Eh.
nafsi zao
Comment est-ce que vous allez?
Oui, ça va bien.
shashashashashashapagawa, nahitaji dawa dawa.
Dieu merci, ouais.
GSM ni soja oh. Injinia eti ni soja oh. Arafati ni komando komando. Mako makolo mako makolo mako makolo.
Bwana, sogeza hapa tupige maneno watu. Mamadou Doumbia ameshatua hapa kwa ajili ya kazi wana.
Oui.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming, V50.
Bwana, umeshuhudia beki la CHAN limetua hapa Dar es Salaam. Afisa habari Ally Kamwe alikuwepo pia katika kumpokea mpaka kumsindikiza afike katika hoteli ambayo amepaswa kufika. Labda nimkaribishe pia Ally Kamwe anieleze kwa kuwa Mamadu amechoka, tukuweza kufanya naye mahojiano, interview ndefu hapana. Wananchi wamemuona, amefurahi kufika hapa.
Naam.
Niambie Ali. Umeliona jitu refu.
Aha, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Mamadou Doumbia amewasili salama Dar es Salaam, Tanzania. Amewasili akiwa na furaha tele kwa sababu amejua amekuja kujiunga na timu kubwa, timu ambayo kila mchezaji Afrika Magharibi kwa sasa hivi anatamani kuja kuichezea. Amefika salama na amefika nchini saa 10 kama kasoro hivi, ukiangalia vizuri muda. Kwa hiyo hatukuwa na muda mrefu wa kuongea naye zaidi ya kumpokea na kumfikisha hapa hotelini ambako atapumzika hapa. Kesho asubuhi majira kama ya saa 5 hivi ataamka baada ya breakfast, atapelekwa ofisini pale, atapigwa kidogo picha pale, atambulishwa kidogo management pale kwa maana rais, makamu wake, CEO na baadhi ya watendaji pale. Na baada ya muda mfupi atapandishwa basi kwa maana ya kuelekea Avic kwa ajili ya kujiunga na camp, kutambulishwa kwa mwalimu na wachezaji wengine. Kwa hiyo ni watu wa shaka, mashabiki na chama Young Africans, najua wakati huu mtakuwa mmepumzika. Kiamka asubuhi muamke mkijua beki la CHAN tayari lipo Tanzania na yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Limetua.
Muuliza mwenyewe fitness, anasema yupo tayari kesho. Akiamua acheze atacheza.
Kucheza tuna mechi na Ruvu Jumatatu.
Akasema hata kesho akiamua atwange anatwanga. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na mkiamka wananchi mjue kabisa beki la CHAN tayari lipo Dar es Salaam.
Ali, tumalizie hapa kwa sababu sio wenyewe tukapumzike. Mamadu ametukeshesha, hatujalala sisi. Alivyotua tu pale tulivyokuwa airport, naona umpokea Mamadu ana smile, anafurahi, ni kama ndoto yake imetimia. Kuja Dar es Salaam Young Africa kucheza Yanga ni kama ndoto yake imetimia. Ama unahisi nini? Kwa sababu watu ambao wanafahamu labda kina Diarra wapo ama ni nini?
Hapana, nafikiri ukiangalia toka mwanzo wakati Doumbia anafanya uamuzi wa kuja kucheza Young Africans, ametolewa kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo mchezaji kuamua kusign timu nje ya taifa lake tayari alikuwa anajua regulation hazitamruhusu kuendelea kucheza michuano ya CHAN. Kwa hiyo Doumbia kuanzia anakubali kusaini mkataba wa Young Africans, maana yake alichagua Young Africans mbele ya michuano ya CHAN. Kwa mchezaji ambaye amekuja akiwa na furaha zote, akiwa anajua uamuzi aliofanya maamuzi sahihi na yupo tayari kuja kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tumpe muda pumzike, na naamini inshallah akienda camp kesho na kesho kutwa, pengine Profesa Nabi ataona nafaa kama ilivyokuwa Kennedy Musonda, wananchi wakapata burudani Benjamin Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo wananchi tusikose kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumatatu, mechi yetu ni saa 1 usiku, tayari beki la CHAN limetua. Usikae nyumbani ukasubiri burudani hii kwenye simu au kwenye TV. Njoo Benjamin Mkapa upate nafasi ya kumuona beki la CHAN kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania akicheza mpira. Njoo pale Benjamin Mkapa mapema kabisa upate burudani hii.
Bana, mimi naitwa Watan Abdulaziz. Hii ni Yanga TV.
Mimi sijitambulisha. Mimi naitwa Ally Kamwe, mmiliki wa iPhone 14 Pro Max.
Kwa heri.